Young Africans wanahabari, kupitia kwenu niwape tu taarifa mbili muhimu ambazo tumepanga au tumekusudia tuzungumze nanyi wananchi kupitia nyinyi. Baada ya mchezo wetu dhidi ya Polisi kule Arusha, timu ilirejea kama mnavyofahamu, na leo itaingia kambini na kuanza mazoezi jioni kwa session moja. Alfajiri ya kesho kikosi cha wachezaji 21 pamoja na staff wa technical bench pamoja na baadhi ya viongozi kitasafiri kuelekea jijini Mwanza kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mbao ambao utapigwa Jumamosi tarehe 29 saa 10 kamili kwenye dimba la CCM Kirumba pale Mwanza. Katika msafara huo tutawakosa baadhi ya wachezaji wetu nyota Yannick Bangala na Jumaa Shaban ambao wapo na timu ya taifa ya Kongo kule Bahrain, lakini pia Heritier Makambo ambaye ana matatizo ya kifamilia naye pia atakosekana kwenye mchezo huo kwa ruhusa ya uongozi. Coach msaidizi Cedric Kaze naye ameelekea jijini Bujumbura, Burundi kwa ajili ya kumjulia hali mtoto wake. Lakini mbali ya hao tutamkosa mchezaji Khalid Aucho ambaye ana kadi tatu za njano ambazo zitamfanya akose mchezo wa kombe la FA, hata kuwemo safarini Mwanza. Yusuf Ramadhani, Faisal Salum Toto na mchezaji wetu mpya Nkane, hawa ni majeruhi kwa hivi sasa, nao tutawakosa. Lakini wengine wote watasafiri na timu kuelekea hiyo Mwanza hapo kesho. Mechi kama nilivyosema itapigwa Jumamosi. Kwa umuhimu wa mechi hii, bila shaka yote atapeleka mziki kamili. Wengi wanajiuliza, Yanga haina uoga? Mechi hii kwa nini wanaipeleka Mwanza wakati Mbao ndio mwenyeji wa mkoa ule? Yanga inaweza kucheza popote na klabu yoyote, uwanja wowote, saa yoyote. Kwa hiyo tunawafuata Mbao, halafu tutajua nani mwenyeji Mwanza baina ya Yanga na Mbao. Jambo la pili ni kuhusu swala la usajili wa wanachama wapya. Wakati tukiwa jijini Mwanza kuanzia kesho Ijumaa na Jumamosi, zoezi hili litaendelea wiki nzima hii au kutoka hiyo kesho, na usajili utafanyika nje ya Rock City pale Mwanza, maeneo ya nje pale kuna eneo kutakuwa na zoezi zima la usajili. Hivyo tunaomba wakazi wa mkoa wa Mwanza, wilaya zake pamoja na mikoa ya jirani ya kanda ya Ziwa waje kwa wingi, waje kujiandikisha. Hili ni jambo kubwa sana. Safari hii Yanga ina target kubwa mbili, kwa maana mbili kwa tatu. Ya kwanza kuu ni kushinda ubingwa wa ligi kuu na FA. Ya pili ni swala la usajili wa wanachama na baadaye washabiki. Haya masuala yana faida kubwa sana katika kukamilisha mchakato huu. Hii transformation yetu inakamilishwa zaidi kama tutakuwa tumefanikiwa katika jambo hili. Lakini hili ni jambo lenye maslahi upande wa Yanga na upande wa wanachama na washabiki. Kama nilivyowaambia, tutatengeneza database ya klabu, lakini pia klabu itapata mapato. Tunazungumzia klabu inayotakiwa ijiendeshe, klabu yenye nguvu za kiuchumi. Nguvu za kiuchumi za klabu ya wananchi zitaletwa na wananchi wenyewe kwa kushirikiana na wawekezaji ambao tunatarajia kuwapata ndani ya miezi 6 ijayo. Kwa hiyo nawasihi sana wanachama wa Yanga, nawasihi washabiki wa Yanga, tujitokeze pale Rock City Mall kesho katika zoezi ambalo sisi wenyewe viongozi tutalisimamia na kushirikiana na wakazi wa jiji la Mwanza, vitongoji vyake na mikoa ya jirani. Mwisho niwaombe wanayanga wa Mwanza waipokee timu yao kesho. Msimu huu hatujacheza pale Mwanza. Yanga hii ya kina wachezaji wale wa udambu udambu hamjaiona hii. Njooni airport kesho muipokee timu yenu. Tutafanya mazoezi Kirumba. Washabiki wa mpira wa miguu, washabiki wa Yanga, Jumamosi Ladha kamili tunawaletea CCM Kirumba tarehe 29 saa 10 alasiri. Asalamu alaykum. Mechi kama nilivyosema itapigwa Jumamosi. Kwa umuhimu wa mechi hii, bila shaka yote atapeleka mziki kamili. Wengi wanajiuliza, Yanga haina uoga? Mechi hii kwa nini wanaipeleka Mwanza wakati Mbao ndio mwenyeji wa mkoa ule? Yanga inaweza kucheza popote na klabu yoyote, uwanja wowote, saa yoyote. Kwa hiyo tunawafuata Mbao, alafu tutajua nani mwenyeji Mwanza baina ya Yanga na Mbao. Jambo la pili ni kuhusu swala la usajili wa wanachama wapya. Wakati tukiwa jijini Mwanza kuanzia kesho Ijumaa na Jumamosi, zoezi hili litaendelea wiki nzima hii au kutoka hiyo kesho, na usajili utafanyika nje ya Rock City pale Mwanza, maeneo ya nje pale kuna eneo kutakuwa na zoezi zima la usajili. Hivyo tunaomba wakazi wa mkoa wa Mwanza, wilaya zake pamoja na mikoa ya jirani ya kanda ya Ziwa waje kwa wingi, waje kujiandikisha. Hili ni jambo kubwa sana. Safari hii Yanga ina target kubwa mbili, kwa maana mbili kwa tatu. Ya kwanza kuu ni kushinda ubingwa wa ligi kuu na FA. Ya pili ni swala la usajili wa wanachama na baadaye washabiki. Haya masuala yana faida kubwa sana katika kukamilisha mchakato huu. Hii transformation yetu inakamilishwa zaidi kama tutakuwa tumefanikiwa katika jambo hili. Lakini hili ni jambo lenye maslahi upande wa Yanga na upande wa wanachama na washabiki. Kama nilivyowaambia, tutatengeneza database ya klabu, lakini pia klabu itapata mapato. Tunazungumzia klabu inayotakiwa ijiendeshe, klabu yenye nguvu za kiuchumi. Nguvu za kiuchumi za klabu ya wananchi zitaletwa na wananchi wenyewe kwa kushirikiana na wawekezaji ambao tunatarajia kuwapata ndani ya miezi 6 ijayo. Kwa hiyo nawasihi sana wanachama wa Yanga, nawasihi washabiki wa Yanga, tujitokeze pale Rock City Mall kesho katika zoezi ambalo sisi wenyewe viongozi tutalisimamia na kushirikiana na wakazi wa jiji la Mwanza, vitongoji vyake na mikoa ya jirani. Mwisho niwaombe wanayanga wa Mwanza waipokee timu yao kesho. Msimu huu hatujacheza pale Mwanza. Yanga hii ya kina wachezaji wale wa udambu udambu hamjaiona hii. Njooni airport kesho muipokee timu yenu. Tutafanya mazoezi Kirumba, washabiki wa mpira wa miguu, washabiki wa Yanga, Jumamosi ladha kamili tuna.